Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana.
Shangilia juu namna hii. Pungia mkono wakati anaingia, punga mkono wako namna hii. Kanisa lote punga mkono, hata kama unaumwa punga mkono, ndio uponyaji wa mkono, ndipo uzima wa Roho Mtakatifu. Piga kigelegele chako, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Piga bendera wakina mama.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu kukaa pamoja na kusikiliza maneno ya Mungu ambayo kwa wiki nzima tutayafanyia kazi. Wiki hii nilikuwa nataka tutafakari upendo wa Mungu kwa wanadamu na upendo wetu kwa Mungu. Ningependa tuanze upya katika maisha yetu ya kiroho. Ningependa Mungu atusaidie kila mtu apate uamsho katika moyo wake ili aweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome kitabu cha Ufunuo mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2, nasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma pamoja na nyinyi Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, na nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililopo Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki neno hili, bariki watu wako Mungu. Neno hili likapate nafasi katika mioyo yetu. Mungu mtakatifu, kila mtu akawe na upendo. Anasema, nayajua mambo yako yote, ubariki wala moto, basi rudi ukatubu. Lakini neno juu yako kwamba umeacha upendo wa kwanza, kumbuka ulipoangukia, basi rudi ukatubu. Bwana Mungu anasema, ubariki wala moto, basi rudi ukatubu. Bwana Mungu anasema, nayajua mambo yako yote, siku za Watu hawana umoja nyumbani mwa Bwana. Watu hawahurumiani nyumbani mwa Bwana. Watu wanakwazika ovyo nyumbani mwa Bwana. Yesu akirudi atakuta upendo. Kwenye safina kulikuwa wanyama wa kila aina. Kwenye safina kulikuwa na simba anakula wanyama na mla watu, lakini hakung'ata mbuzi. Kulikuwa na tembo, kwa mkonga wake anachukua mnyama yoyote anaweza kumliga, lakini hakufanya hivyo. Kwenye safina kulikuwa na nyoka. Nyoka kazi yake kung'ata watu, lakini kobra alitii chini ya upako, hakung'ata kuku, hakumeza kunguru wala kumeza njiwa, wote walikaa pazuri. Nyumbani mwa Bwana ni mahali patakatifu. Nyumbani mwa Bwana ni mahali pa nyumba ya Mungu. Mahali hapa Baba yetu ni Mungu wa mbinguni. Hawatamwona Mungu amevaa suti, hawatamwona Mungu amevaa kanzu, watamwona Mungu kwa matendo, na matendo ni kupitia wewe. Mpende ndugu yako. Amri kuu nawapa, Yesu alisema, pendaneni kama mimi nilivyowapenda na nyinyi pendaneni. Nyumbani mwa Bwana mtu akija akute kuna smile. Watu wanamnunia mtu kabla hujamjua. Madamu mjui umsalimie, madamu mjui basi hata mkono humpi. Hiyo ni roho chafu. Lazima tutangulize wengine, lazima tutiane moyo. Nyumbani mwa Bwana mmejaa msamaha. Unaoishi nao sio malaika, unaishi na wanadamu. Hata ukikaa na mamako mzazi mtakwazana, hata ukikaa na dada yako baba moja mama moja mtakwazana. Mtu anapokukwaza usizile. Makwazo hayana budi kuja, lakini lazima tuyashinde. Lazima tusamehe 7 mara 70. Tuondoe figisu katikati yetu, tuondoe maneno maneno katikati yetu, tuondoe ubaguzi katikati yetu. Tuliwalaani wa South Africa kwa ubaguzi wa rangi, lakini tuko nyumbani wa Bwana kuna ubaguzi wa makabila. Akiimba mtu asiyotoka Kigoma, huyo asapotiwe mbaya, kwa sababu waimbaji wote si wanatokaga Kigoma, tunajua. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme leo ameimba nani, shangilia wote, wote ni watumishi wa Mungu. Akiimba Martha shangilia, akiimba Toto shangilia, akiimba Priska shangilia. Tunamwimbia Mungu mahali hapa. Hakuna mwenye kanisa, mwenye kanisa ni Mungu. Tupendane, tushikamane. Tunawahubiri design, design yote ni kwa ajili ya kuleta ladha tofauti. Ndizi ni zile zile, lakini zina mapishi tofauti. Wachaga wanapika kivyao, Wahaya wanapika kivyao, Wambeya wanapika kivyao, lakini ndizi ni zile zile. Na sisi Waswahili tuna mapishi yetu, namna ya kupika ndizi na utumbo. Nikikupikia ndizi na utumbo, nakwambia hautapenda ubwabwa. Kwa hivyo wachungaji wako design mbalimbali kwa kuleta ladha, sio kwamba mmoja hawezi mwingine anaweza. Hakuna anayeweza kuliko mwingine. Kila mtu anasema neno la Mungu. Hatutaki makundi kanisani. Yesu apewe sifa. Tuwapende wachungaji wetu, tuwasaidie wachungaji wetu. Barikiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Makundi, mnajenga makundi kanisani, mnawainua watu na wengine mnawaacha, wakati wote ni watumishi wa Mungu. Mimi naomba jamani, tabia hii ya ubaguzi, uzuri pia Bwana Yesu apewe sifa. Ni dua yangu na maombi yangu tunapoanza kanisa jipya la upendo. Pewe sifa. Kuzaa ni kulea, kuzaa sio kuzaa tu na kuacha. Huwezi telekeza watoto. Baba anayetelekeza watoto anashitakiwa. Najua Dr. Mganga, baba yako ni Samirani. Samirani akakubeba mpaka ukafikia umri wa kuwa mchungaji. Babako anakuambia huyu kijana wangu huyu, naweza nimwachie mchungaji huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Alilelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hata huna fahari ya intake yako. Lakini watu tunaacha wenzetu, tuko wenyewe basi, ili mradi, yani kama vile bahata hajali watoto wako hawapo. Fulani bwana hajaja wiki mbili, hampigii simu. Simu yake yeye ni ya kusoma soma vidude tu, vikorogosi. Kwenye WhatsApp yake imejaa vikorogosi, vidude dude, vimipasho mipasho. Simu yako ni ya Injili, simu yako ni ya kuita watu waje kwa Yesu, simu yako ni ya kutia moyo watu, simu yako ni ya kubariki wengine. Situmie simu kwa ajili ya umbea. Mtumikie Mungu jamani, Yesu karibu kurudi. Na kama hapa na jamani, kanisa kubwa kama hili, napenda niwe na wachungaji strong kama 10, 20. Lakini mama bwana, siku hizi unajua, kwa neema leo mama amekuja, hajui kama nilikuwa naumwa, hajui kama nilikuwa nasafiri. Ni muujiza. Mimi huwa nacheka, nasema mimi mpagani au vipi? Mlishasikia hizo sauti? Mungu tuhurumie. Vijana lazima mshike kazi ya Mungu. Wamama tushike kazi ya Mungu. Tujifunze wamama wenzetu waliosimama na neno la Mungu. Tumejifunza mama Ulange ni mwanamke tu, ana kanisa la watu 100,000. Amekufa, ameacha ile kazi. Watu 100,000 chini ya mtu mmoja. Nibeba maono. Mungu atuhurumie. Ni dua yangu na maombi yangu. Kanisa tushikamane, kanisa tupendane, kanisa rudisha ule upendo wa mwanzo. Nilikuwa nasema kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tuwe na maombi ya kufunga na kuomba. Lengo ni kwamba tuweze kujitakasa, tuweze kusafisha kiroho chetu. Unapokuwa msafi kiroho, unapata nguvu mpya ya kiroho, uamsho unaingia, mambo mabaya unayaona, mambo mazuri unayaona. Tuwe na maombi ya kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana.